Leo Januari 6 mwaka 2021, Simba Sports Club wamefuzu kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika na mchezo umemalizika. Lakini nimekutana na mwenyekiti wa Namungo FC ambaye ni mbunge wa Tunduru Kaskazini, Mheshimiwa Hassan. Habari?
Salama kabisa.
Kwanza kabla hatujaanza kuongelea Simba, nikupe hongera bwana.
Asante sana, nashukuru.
Ile 3-3 jana iliko pressure juu. Ai, nini hiki?
Ni kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwaje? Hujapata nafasi ya kuona, ulikuwaje mchezo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini pia wenzetu walianza kwa kasi zaidi. Lakini sisi kama utagundua timu yetu walikuwa ni kwanza, ndo game yao ya kwanza kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo wachezaji kidogo walikuwa wana shock ama walikuwa wanacheza under pressure. Kwa hiyo mwisho wa siku baadaye walipoona ni jambo la kawaida na baada ya kuwa nyuma kwa magoli matatu, basi nao wakarudi wakaona ni kitu cha kawaida, waka come back na baadaye tukaweza kurudisha magoli yote matatu.
Simba na Namungo FC ndio timu kutoka Tanzania ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano hiyo ya Afrika. Mchezo wa leo kwanza umeuonaje?
Mchezo wa leo nimeona ni mzuri sana. Nimeona mzuri kwa sababu timu zote zilikuwa zinacheza. Hakuna timu ambayo ilikuwa inacheza defense game. Zote zilikuwa zinashambuliana kwa wakati, maana yake zilikuwa zinapishana, isipokuwa tu Simba walipata nafasi nyingi na bahati nzuri wamezitumia nafasi zao na wameweza kufanikiwa kuvuka hatua hii na kupata magoli manne, lakini wale waliweza kupata baadhi ya nafasi na hawakuweza kuzitumia. Lakini tu niseme kwamba Simba wamejitahidi sana na tunawapongeza kama sisi wa Tanzania wote, basi ni jambo la kujivunia kwa sababu Simba walikuwa wachezi kama Simba, bali Simba walikuwa wanacheza kama Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wameiwakilisha vyema bendera ya Tanzania.
Tata wa ile penalty pale tukaona FC Platinum wamekasirika, ni kama walikuwa wanataka kutoka sijui nje ya uwanja. Kwako kitaalamu zaidi, ile penalty ilikuwa ni sahihi au sio sahihi? Na kama ni sahihi au sio sahihi kwa sababu gani?
Mimi tu niseme kwa sababu sisi ni watazamaji, tunatazama mpira. Inawezekana macho yetu yakatudanganya, tunaweza kusema ni penalty ama sio penalty, lakini marefali ama waamuzi wa mchezo wao ndo wanaweza kutafsiri vizuri sheria zile 17 za mpira, lakini pia wao wamekaa darasani wakisomea zile sheria, sisi tunaangalia tu. Kwa hiyo yeye mwamuzi kutokana na utaalamu wake wa kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira ameona sio penalty, na timu pinzani sasa ukizingatia ilikuwa iko ugenini, kwa hiyo kutaka kutoa timu nje ile ilikuwa ni moja ya wao kujaribu kumuwini refari, na unaona kabisa waliweza kumuwini refari, maanake ilikuwa ni moja ya triki ya kumuwini refari, waliweza kumuwini, na utaona hata baadaye, baada ya pale refari hakuwa na maamuzi sahihi, alikuwa na maamuzi angalau wale walikuwa wanajaribu kumueleza refari hii sio hivi, lakini refari anakubaliana nao. Kwa hiyo yote kwa yote niseme haikuwa penalty kwa sababu mtaalamu wetu wa kutafsiri sheria 17 za mchezo wa leo alisema sio penalty.
Hapa nazungumzia ile penalty ya kwanza ambayo Simba wamefunga kupitia Erasto Nyoni, ambayo ndo FC Platinum walilalamika sana ile penalty ile.
Kimchezo ni penalty halali kwa sababu mimi naweza kusema siku zote kama ni darasani mwalimu ndo anafundisha, lakini kwenye mpira refari ndo mwenye uwezo wa kutafsiri sheria 17, lakini pia refari ndo msemaji wa mwisho. Akisema penalty ni penalty, akisema faulo ni faulo. Lakini tuliona pale mtu amechezewa faulo na refari akatafsiri kwamba ni adhabu ambayo itakuwa ni penalty. Kwa hiyo ni dhahiri shairi penalty.
Dakika 90 za mchezo huu tukimalizia, tukikupa kijiti cha kumtafuta man of the match kwa upande wa Simba, tunampa nani?
Hiyo haina kuficha kwa kweli, ya sitoweza kumuunya maneno. Siku zote kwa upande wa Simba mechi zao zote, sio hii tu, mechi zao zote anapohusika Clatous Chota Chama mara nyingi anakuwaga ni man of the match. Kwa hiyo mechi yetu ya leo Clatous Chota Chama ni man of the match kwa upande wangu.
Asante sana, asante sana, na tuwatakie Namungo pia kila laheri huko mnakoendelea.
Shukrani.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni mwenyekiti wa klabu ya Namungo FC ambayo na yenyewe jana pia imefuzu kwenye kombe la shirikisho, na amezungumzia mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo ambao yeye amesema kwake man of the match ni Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka 4G 4-0. Simba wamefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Isri Mohamed, nyuma ya kamera naitwa Musa Mateja.